Iko hapa Nandi, wanauliza ni kwa nini. Mimi nitaendelea kuja hapa kwa sababu nikiwa hapa mimi niko nyumbani. Unajua nyinyi wa Nandi ndio mlifundisha sisi watu ya Mau Mau kupigana na mbeberu. Hatukuwa na habari hii mzungu anaweza fukuzwa na akwende kwao. Wanandi walianza resistance 1905 to 1907 under Samoei Koitalel. Sisi pale kwa mlima tukajifundisha kwenu kung'ang'ana na wazungu na kukua wakali. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa nasikia nikiwa nyumbani, because this is a land of the brave and the courageous. Na mimi naheshimu nyinyi sana kwa ujasiri wenu. Na saa ingine mkiona mimi natoa makucha, mimi ni kama nyinyi. Najua hii makucha saa ingine inataka itolewe kama mambo imekuwa ngumu. Kwa hivyo sisi tuko hapa na tunashukuru kwa Mheshimiwa Meli, rafiki yangu, kwa kupanga hii mashindano ambaye imefaana sana. Tumefurahi sana. Mimi nimeona watoto wadogo pale wanakimbia, nimeona wamama wa miaka 70, miaka 60, wazee wa miaka 70 wanakimbia kama vijana. Nimefurahia sana. Na mkinialika mwaka ujao nitakuja. Na nimeleta salamu tele kutoka kwa kiongozi wa nchi, Rais William Ruto. Mmepokea? Amesalimia nyinyi sana. Na kabla sijasema mawili matatu, watu wa Tinderet na watu ya Nandi, kwa niaba ya rais wetu na mimi na timu yetu ya UDA na Kenya Kwanza, nataka nichukue nafasi hii kutoa shukrani kwenu kwa yale maombi mlituombea na kutupigia kura. Asanteni watu ya Tinderet. Sisi na rais tulikuwa tumesukumwa kwa kona, lakini nyinyi mkatuonea huruma, mkatuombea, mkatuamini, mkasindikisha na kura, tukapata ushindi, tukapata uongozi. Watu ya Tinderet, asanteni sana. Kongoi mising. Sisi tunashukuru nyinyi sana, na tuko na jukumu ya kufanyia nyinyi kazi, na kazi itafanyika, na msikuwe na wasiwasi. Hii maneno kidogo kidogo ni ile ambaye haikosi. Mwaka wa 2002 Rais Mwai Kibaki alichaguliwa kwa kura mingi sana, lakini mwaka ya kwanza na ya pili akapigiwa kelele, haijaonekana. Alikuwa anaandikwa kwa magazeti, mzee amepotea, ameleta kodi, hawezi, kelele. Baadaye mzee akachapa kazi, akachapa kazi. Akifika kuondoka, kila mtu nasema Mwai Kibaki ndio rais wa kipekee katika Jamhuri ya Kenya. Ile njia rais wetu William Ruto amechukua ni ile ile ya Mwai Kibaki. Na mimi nataka nihakikishie nyinyi, nikiwa mtu yake ya mkono, nakaa na yeye karibu, rais wetu halali na kazi anapanga, na ako na maono na ako na mpango. Tukiingia katika serikali tulikuta bolea ikiwa shilingi 7,000. Kweli ama uongo? Mwaka mmoja rais amesukuma bolea imeteremuka kutoka 7,000 mpaka 2,500, ndio mmevuna na tumevuna vizuri. Tulipoingia pale tulikuta wamama wale wazee wale wa miaka 70 kuendelea juu na wazee, pesa yao marupurupu ya kila mwaka ya mwezi walikuwa wanangoja mwezi 8, mwezi 10, mwaka moja bila kupewa. Rais ameingia pale amepanga, wamelipwa marupurupu yao yote, na tukiongea leo mwaka huu 6,000 in one year, kitu haijafanyika tangu Kenya ipate uhuru. Na kila shule sasa imepata walimu ya kutosha ya kusaidia watoto wetu. Kutoka hapo rais ameteua mabalozi wapya ambaye wamezungumzia, nimewazungumzia, na tumewapatia kibarua na tumewaeleza mchana ya kwamba kazi yao ni kwenda Kutafuta soko ya kahawa na majani na kupigia rais. Sisi tulikuta Kenya imeharibika. Amewekwa mashini, mama iko na mashini, figo iko na mashini, maini iko na mashini. Sasa wale wajue mgonjwa hawezi toka ICU na kwenda nyumbani. Kuna mgonjwa anaweza toka ICU na kwenda nyumbani? Mgonjwa anapaa pale kwa ICU anatibiwa, mashini zote zinatolewa, anaanza kufanya sehemu zake za ndani zinaanza kufanya kazi. Sasa yule mgonjwa rais ametibu, ametoka ICU ameenda HDU, amekaa kaa hapo, ametoka, ameko kwa ward sasa, anajiandaa kwenda nyumbani. Na hata akienda nyumbani ataenda na madawa ya asubuhi na saa 7 na jioni, si ndio? Akaekae, alafu aambiwe achane ya saa 7, akunywe asubuhi na jioni. Akaekae aambiwe kunywa tu moja ya jioni, kutoka hapo atapona. Itakuwa namna hiyo. Na mimi nataka watu ya Nandi nimhakikishie ya kwamba rais amepanga vizuri na tunamsaidia na mambo itakuwa sawa. Na sisi tulimwamini rais. Mimi niliongoza watu wetu pale kwa mlima kumuunga rais mkono, kwa sababu tulimuelewa na tulimupima na tukaona ako na maono ya kutosha na ujasiri, na tuko hapo na tunajua ni vile alikuta mambo ikiwa ngumu, na hii Kenya itabadilika. Na sasa tulikuta madeni mingi, na hiyo madeni si Rais William Ruto alikuwa amechukua, ilikuwa imechukuliwa na serikali ambayo ilikuwa ilitoka. Na rais hawezi kusema hiyo madeni hatalipa kwa sababu ni madeni ya Kenya. Na hii madeni tuwaulize maswali. Somebody also must oversight the judiciary, kwa sababu the executive inakuwa oversighted by parliament, parliament inakuwa oversighted by wananchi. Hawa judges nani na oversight hawa? Tukiuliza swali tunaambiwa tusiulize, iko independence of the judiciary. But somebody must also hold them to account, and they also must be accountable, and they must also accept to be held to account. Lazima tutauliza maswali, because kama wanasimamisha program zote za Kenya Kwanza government ambaye ziko kwa manifesto yetu, sisi pia tuko na maagano na watu ya Kenya. We have a social contract with the people of Kenya that there are certain things we promise the people of Kenya to do, and we were elected because of those promises that were in our manifesto. If they now sabotage that program, how do they expect us to engage the people of Kenya? So tunataka kuomba hawa to be patriotic and to be mindful of the welfare of other Kenyans. Even as they exercise their independence, they must exercise it with responsibility, because it's important that they do so. Kwa hivyo mimi niseme ya kwamba watu wetu, MCA ameongea hapa vizuri. Mambo ya kahawa, MCA, I have answered you. We are doing everything possible to get direct market. Hiyo maneno ya equalization fund, vile governor amesema, tutasukuma ndio hiyo pesa ifike hapa kwa hii ward iweze kusaidia. And I really want to thank our MCAs here in Nandi for the good job they are doing to support the county government of Nandi. Na nitapata nafasi MCAs mkuje pia tuketi. I know you have many challenges ambaye ningetaka pia niwasikize ndio tuweze kuzungumza na rais. We see how we work together so that because you are the grassroots leaders, nyinyi ndio viongozi wetu ya mashinani na ni viongozi ya maana sana ambaye tunaheshimu. Mimi ningetaka nishukuru watu ya hapa Tinderet kwa kumrudisha mara ya tatu huyu Julius Melly kama mjumbe. Huyu mjumbe Raimi tunamheshimu na tunampenda kwa sababu ni kiongozi amekomaa, na ndio tumempatia kazi pale kama chairman ya kamati ya elimu, na anaendesha kazi mzuri, na pale bunge anatetea serikali. Ni kiongozi hana ugomvi na mtu yeyote, ni kiongozi ambaye amekomaa. Sasa nyinyi watu ya Tinderet ndio mtajua kama ataishi primary school miaka yote ama mtapeleka yeye secondary. Mnataka aishi kwa primary? Ukikaa primary sana unaenda wapi? Aende secondary ama asiende? Sasa hiyo uamuzi utakuwa wenu, lakini sisi na rais tuko na imani na yeye na tunapendezwa sana na uongozi wake, na tungetaka kutoa shukurani kwenu kwa kumchagua.
Kwa sababu ako pale kwangu kwa rais kufuata maneno yenu kila siku, hata ya Nandi County anafuata, na pia kama chairman ya wajumbe ya Nandi anawaunganisha, analeta umoja katika county hii. Kwa vivyo, kwa maoni yetu ni kiongozi ambaye amekomaa, na hata akipewa mamlaka zaidi hakuna makosa, kwa sababu ni kiongozi ambaye anaelewa ni nini anafanya. Na kwa hivyo tunauliza muunge mkono na muendelee kumuombea. Mtamuunga mkono? Pia mimi na rais tuko na shukurani kwa wakazi wa Nandi County kwa kutusaidia huyu Felix Kosgei kumzaa na kumlea, kwa sababu anasaidia rais na mimi sana kwa kuongoza serikali yetu. Ana coordinate ma PSs pale pale kwa mambo ya cabinet, na hata rais akiwa nje ya ng'ambo, nikiwa nje, hakuna mambo ya serikali inasimama. Na kwa hivyo tunataka tuseme asanti kwa watu ya Nandi County, muendelee kumuombea, kumuunga mkono, na mimi na rais tumeridhika kwa kazi yake, na tuko na shukurani kwa watu ya county hii, na tunauliza viongozi wa Nandi mumshikilie. Na nimesikia munasema mambo hapa na pale, nyinyi msijali watu ya Nandi, mambo yenu iko sawa, iko sawa. Si mimi niko hapo, si huyu Felix ako hapo. Sasa hiyo meli unasema oh, sijui tufanye nini, hatuwezi ongea mambo yetu hapa hadharani, si kuna maneno ya ndani eh? Eh? Mo malat court. Si ndio? Si kuna maneno ya ndani? Mnataka tuanike baada ya hii magazeti? Eh? Sasa hii watu wananifuata kila mahali. Nikisema watu yangu waangalie, wanasema hii mtu ni mtu ya shares, oh, hataki wengine, anataka ile watu tu walipiga kura. Sasa mambo yenu iko sawa. Ama mnataka nipitishe hapo? Niwachie hapo? Mambo iko sawa, iko maneno jikoni pole pole kidogo kidogo. Hao wananifuata kila mahali. Sasa nikitoka hapa nasema amesema hii hataki wengine. Mimi nataka kila mtu. Lakini pia si unachunga watoto yako. Iko makosa mtu akichunga watoto yake? Eh? So hiyo tuachie hapo. Felix ako hapo, mimi niko hapo. Si mmenielewa? Sitaki tupitishe hapo. Sasa tuseme watu ya Nandi tumeshukuru sana. Mnataka nimfikishie rais salamu yenu? Mumemsalimia? Eh? Mnataka nirudi tena? Sasa niliona kila mtu alikuja na bibi yake. Mimi sikuambiwa nikuja na bibi. Sasa wewe Meli ungeniambia next time nikuje na bibi yangu. Kwanza yangu kwanza ni pastor. Si mnajua bibi yangu ni pastor? Na mimi pia nilijaribu kukaa na pastor kwa nyumba, hapana mchezo. Sasa nimeona kila mtu. Sasa mimi niseme nimefurahi sana kwa hawa watoto ya mzee Bargatunyi. You know, huyu mzee tulikuwa na yeye kwa Moi. Alikuwa anakaa hapo anatuchekesha sana. Na tulijuana na ni mzee wa hekima. Na ile imefurahisha mimi ni kufika hapa kwake, kukuta watoto wake wamelinda heshima yake. Nimefurahi sana. Kazi yake imeendelea, shamba yake imekuwa, wako hapa wanaendesha maneno ya raia, wanatoa zawadi. Hiyo ndio njia ya kulinda heshima ya mzee. Sisi tumeona watu wengi sana wako na majina kubwa. Saa ile Mwenyezi Mungu amewachukua, mambo yao imekwama, watoto wameshindwa kuchunga heshima yao, kuchunga jina yao. Na kwa hivyo kwa watoto ya marehemu mzee Ezekiel Bargatunyi, nataka kusema hongera, pongezi kwa kuchunga heshima na jina ya mzee. Na mimi niko hapa kwa sababu huyo mzee alikuwa rafiki yangu, tulikuwa na yeye na Nyayo pale, alikuwa anatuchekesha sana. Na nikifika hapa kwa area yake nimefurahi sana, na ningetaka kuuliza hii run ya mountain iendelee, ndio heshima ya hiyo mzee na boma yake ikae. Pia huyu PS wetu Tom, mtoto wenu, anafanya kazi nzuri. Alikuwa pale kwa afya akafanya kazi nzuri, anafanya kazi mzuri mambo ya sports. Sasa wewe Tom ni mtoto ya nyumbani, kiwanja ya Kapsabet, you know what you need to do. Hakuna haja mimi nikwambie. Hiyo kiwanja ikikwama, mtu ya kuuliza swali yako hapa. Mmemuona? Anaitwa nani? Si ni mtoto ya nyumbani? Anajua what to do. Please sit down. So anafanya kazi nzuri, Na tunasema hata ukisaidia wengine, hata Yesu alianza Jerusalem kabla ya kwenda Judea. So angalie mambo ya hiyo kiwanja yetu hapa na mambo zingine aweze kuangalia. Huyu Lelei nilimwambia awache kung'ang'ana, nitamtafutia kazi, nikamtafutia. Si ni sawa? Na wewe hapana kaa peke yako, kuja tafutia wengine. Si inataka namna hiyo? Hiyo kiti hapana yako na bibi yako, ni hao watu. Si yeye akipata na yeye achukue wengine. Inakuwa namna hiyo. Hiyo kiti ni ya hii community. Na ndio mimi nilikwambia wewe tulia. Alikuwa na kelele mingi, namwambia wewe wacha mambo mingi. Tutapata ile kubwa, tutakupanga, tukapanga yeye na yeye apange vijana wengine hapo na hapo namna hiyo. Hata hao wote wamepata pia wapange vijana. Si ndio? Kwa hivyo watu ya Nandi tunashukuru sana, na tutakuja hapa tena na tena na tena, na mimi niko hapa na nyinyi. Na mimi kazi yangu pale ni kusaidia rais. Msijali. Hii watu yote wanapiga kelele ni mimi na hawa. Nyinyi mnyamaze, muachie mimi. Hiyo ni kazi yangu. Rais ako sawa. Yeye ang'ang'ane na uchumi, hii watu namsumbua, hiyo ni kazi yangu. Mimi silali, nafunga jicho moja, ingine nalala ikiwa on kama torch. Wanajaribia saa ingine kama nimeenda ng'ambo, wanajaribu kuleta miereka. Alafu mimi napigiwa simu na huyu Felix, narudi haraka. Si ndio? Kwa hivyo nyinyi msikuwe na wasiwasi, serikali iko imara, rais anaendelea vizuri, mambo ya uchumi tutafaulu, there is no problem, Kenya is on the right path and things will be good na mambo itakuwa sawa sawa. Asanteni sana, may God bless you and bless you abundantly. Thank you very much.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa ruhusa yako uweze kusalia jukwaani kwa.